Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu.
Popote ulipo, tunakukaribisha katika ibada hizi za asubuhi ya leo, na tunajua ya kwamba Mungu anaenda kutubariki. Kwa hivyo nataka ujipatie nafasi ili tukaweze kusikia mausia ya Bwana asubuhi ya leo, kwa maana Bwana ametupa nafasi na fursa ili tukaweze kuingia katika nyumba yake asubuhi ya leo na tukaweze kuhudumiwa na yeye katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaotutazama kwenye Zoom tunawakaribisha sana. Ukiwa hapo katika nyumba yako, karibu sana katika ibada hii na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wale wanaotutazama kwenye Facebook, karibuni sana na Mungu wa mbinguni anaenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Wale walio hapa pamoja nami pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii ya Jumapili ya leo, na najua Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amekuwa mchungaji na amekuwa msaada wangu, na umbali huu nasikia kulibariki na kuliinua jina la Bwana. Nataka tuende katika neno la Bwana. Nataka kuongea kuhusu overcoming setbacks. Overcoming setbacks, kushinda mambo yanayozuia tuweze kuendelea kama vile ambavyo tungestahili kuendelea katika maisha yetu. Wakati mwingine kunatokea setbacks, kunatokea mambo yanayotukwaza, yanayotuzuia tuweze kuendelea kama vile ambavyo Mungu angetaka tuendelee. Wakati huu tunaoishi kuna ugonjwa wa korona na imevuta watu wengi nyuma, lakini nataka niwaeleze kuna matumaini, tunaweza shinda na tutokee tukiwa na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Nataka tuangalie neno la Bwana katika Marko. Twende katika kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 21 mpaka 43. Nataka tusome mahali pale na Bwana atatubariki. Marko 5 mstari wa 21 mpaka 43. Maandiko yanasema, when Jesus had again crossed over by boat to the other side of the lake, a large crowd gathered around him while he was by the lake. Then one of the synagogue's rulers named Jairus came there. Seeing Jesus, he fell at his feet and pleaded earnestly with him, "My little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed and live." So Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him. And a woman was there who had been subject. And verse 25. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloth. Because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Immediately her bleeding stopped, and she felt in her body that she was free from her suffering. At once, Jesus realized that the power had gone out of him, from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" "You see the people crowding against you," his disciple answered, "and yet you can ask who touched me." But Jesus kept looking around to see who had done it. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet and trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." While Jesus was still speaking, some men came from the house of Jairus, the synagogue ruler. "Your daughter is dead," they say. "Why bother the teacher anymore?" Ignoring what they say, Jesus told the synagogue ruler, "Don't be afraid, just believe." He did not let anyone follow him except Peter, James, and John, the brother of James. When they came to the home of the synagogue ruler, Jesus saw the commotion With the people crying and wailing loudly. He went in and said to them, "Why all this commotion and wailing? The child is not dead, but asleep." But they laughed at him. After he put them all out, he took the child's father and mother, and the disciples were with him, and went in where the child was. He took her by the hand and said to her, "Talitha koum," which means, "Little girl, I say to you, get up." Immediately the girl stood up and walked around. She was 12 years old. At this, they were completely astonished. He gave strict orders not to let anyone know about this and told them to give her something to eat. May God bless his word. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari ya kushinda setbacks ama mambo yanayotuvuta nyuma. Maandiko inaongea kuhusu matukio mawili hapa. Kuna mama aliyetokwa na damu miaka 12. Praise the name of the living God. Aliteseka miaka 12, na maandiko inasema ya kwamba alijaribu kutafuta vile atakavyotoka katika ugonjwa, alijaribu kutafuta vile atakavyopona ugonjwa huu ambao ulimtesa miaka 12, na maandiko inasema alienda katika mikono ya madaktari wengi, lakini badala ya kuboreka aliendelea kuwa mbaya. Praise the name of the living God. Matatizo yake yalizidi kuongezeka, na maandiko inasema ya kwamba chochote alichokuwa nacho alikitumia kutafuta matibabu. Praise the name of the living God. Lakini matibabu yake hayakupatikana. Ninaona jambo hili lilikuwa setback katika maisha ya huyu mama. Badala ya kuendelea, alianza kurudi nyuma. Praise the name of the living God. Maendeleo yote aliyokuwa amefanya yalianza kuondoka. Mashamba aliyokuwa amenunua alianza kuuza. Praise the name of the living God. Biashara alizokuwa ameweka alizifunga kwa sababu ya mateso ya ugonjwa huu uliomkalia miaka 12. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu wapendwa, kuna mambo mengi yanatuvuta nyuma. Amen. Wakati huu wa corona, biashara zetu haziendelei vile tungetarajia, maendeleo yetu hayaendelei vile tungetarajia, ndoa zetu labda hazina amani vile tulitarajia. Praise the name of the living God. Kumekuwa na setback, lakini niko na ujumbe kutoka kwa Bwana ya kwamba hata kama kuna setback, kuna matumaini ya kushinda katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Huyu mama aliteseka miaka 12. Haikuwa rahisi kutokwa na damu miaka 12. Watu walimkataa, watu walimtenga, watu walimwacha, watu walichoka na yeye. Praise the name of the living God. Lakini nashukuru ya kwamba mama mwenyewe hakukata tamaa. Amen. Ambia jirani usikate tamaa. Hey, mwambie usikate tamaa. Hata kama umesongwa kiasi gani na mambo ya corona, hata kama umesongwa kiasi gani na mambo ya uchumi, hata kama umesongwa kiasi gani na hali ya afya, usikate tamaa. Praise the name of the living God. Kile kinanifurahisha ni kwamba huyu mama hata kama alitumia vyote alivyokuwa navyo, bado alikuwa na nafasi ingine ya kushinda hali yake. Praise the name of the living God. Bado alikuwa na nguvu tena kidogo ya kumsaidia aendelee kutafuta suluhisho ya hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hata kama umesukumwa kabisa, bado una nguvu kidogo ya kukusaidia, bado una uwezo kidogo ya kukusongesha, bado una nguvu kidogo ya kufanya upige hatua mbele. Praise the name of the living God. Huyu mama hata kama inasemekana alitumia vyote, bado alikuwa na nguvu ya kuenda mahali Yesu yuko na akapata uponyaji wake. Amen. Turn to your neighbor na umwambie bado una nguvu kidogo. Ai, mwambie bado una nguvu kidogo. Praise the name of the living God. Kuna kanisa ambalo limenenewa katika Ufunuo, wanaambiwa ya kwamba japo mna nguvu kidogo, ninawajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu kidogo ambayo imesalia, mpendwa, itakusaidia katika jina la Yesu. Hiyo nguvu kidogo ambayo imesalia itakuinua katika jina la Yesu. Hiyo nguvu kidogo ambayo imesalia itakufungulia mlango mwingine katika jina la Yesu. Hiyo nguvu kidogo ambayo imesalia The name of the living God. Huyu mama aliteseka, lakini alibaki na nguvu ya matumaini. Bado alikuwa na matumaini ya kwamba shida hii itafika mwisho. Amen. Nataka mjue korona itafika mwisho, matatizo haya yatafika mwisho, hii kusukumwa itafika mwisho. Just hold on on your hope in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alishikilia tumaini, alishikilia imani yake, na wakati mmoja akiwa amekaa, alikuwa bado anatazamia kuna siku habari njema itakuja. Amen. Na nitasikia habari njema ya uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema akiwa amekaa akasikia habari za Yesu. Haleluya. Aliposikia habari za Yesu akajiambia, hata kama nimejaribu mara hiyo yote, nitajaribu tena. Amen. Nitajaribu tena. Ambia jirani, jaribu tena. Jaribu tena. Praise the name of the living God. Usikate tamaa, usiinue mikono. It is not over until God says it is over. Amen. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akainua imani yake, akasema nitaenda mahali Yesu yupo na niguze pindi la vazi lake, na ninajua ugonjwa wangu utafika mwisho. Amen. Bwana asifiwe. You can overcome your setback. Amen. Yawezekana ni rejection. You can overcome it in the name of Jesus. Yawezekana ni kupungukiwa na jambo fulani. You can overcome it in the name of Jesus. Kuna watu kwa Biblia walikataliwa kama ya fedha, lakini hawakukubali ile hali ya kukataliwa iwazuie. Amen. Waliinuka na wakawa mighty men. Praise the name of the living God. Kuna wanaukoma wanne waliofukuzwa katika mji, wakatupwa nje ya mji kwa sababu ya ukoma wao, na Biblia inasema ya kwamba wakiwa pale wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa, tukirudi ndani ya mji tutakufa, afadhali twende kule kuna adui, wakituhifadhi na tuishi, wakituua na tufe. Amen. Walikataa kushindwa na hali yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu usikubali kushindwa. Hai, mwambie inaweza onekana vile inaonekana, lakini usikubali kushindwa. Wanaukoma hao walikataa, wakasema we are going to rise. Hatutakubali kukufia mahali tulipo, tunainuka na tuende mahali kuna suluhisho. Amen. Wakasema kwa kambi ya adui ni mzuri, maana kuna option mbili, wanaweza tuhifadhi ama watuue. Haleluya. Na walipoanza kuinuka, ile nguvu kidogo walikuwa nayo Mungu akaimagnify. Amen. Naomba Mungu amagnify kile kidogo umebakisha. Naomba Mungu amagnify kile kidogo umebakisha. Naomba Mungu apanue kile kidogo umebakisha katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akatia miguu yao nguvu, na walipokuwa wanakanyaga walisikika kama jeshi. Haleluya. Walisikika kama jeshi, walisikika kama vikosi vya jeshi vilivyokuja kuvamia Washami. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba walipofika kwenye kambi ya Washami, kumbe Washami wametoroka, kwa sababu kuna watu walisema we will not die here. Amen. Hata kama tumesukuma mpaka chini, we are not going to die here. Ambia jirani, hata kama tumesukuma mpaka chini, we are not dying here in the name of Jesus. We are not dying here in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Wakasema tutaenda mbele, tutaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Korona ndio imetusukuma, uchumi ndio imeharibika, but we are not dying here. Tunaenda mbele katika jina la Yesu, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Huyu mama akasema hata kama nimejaribu mara zingine na sijawahi pata suluhisho, I will try again. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika kwa Yesu akaguza pindi la Yesu. Hakuhitaji kujitambulisha kwa Yesu, hakuhitaji kutoa ushuhuda kwa Yesu, alihitaji tu aguzane na Yesu. Amen. Alipoguza pindi la Yesu, setback yake ikayeyuka.
Mingi, bali alikataa kukata tamaa. Bwana asifiwe. Corona hata haijatusukuma miaka mingi. Hallelujah. We are not giving up in the name of Jesus. We are not giving up in the name of Jesus. Hatutakata tamaa katika jina la Yesu. Maandiko yanaongea pale ya kwamba kulikuwa na mzee anaitwa Jairus, naye mtoto wake aligonjeka, and it was a setback. Hangeweza kuenda kwa shughuli, hangeweza kuenda kwa kazi yake, hangeweza kushughulikia mambo mengine kwa sababu mtoto ni mgonjwa. Amen. Maandiko yanasema akaenda kwa Yesu ili aje amponee mtoto wake. Praise the name of the living God. Na walipokuwa njiani, huyu mama akakuja akaitafia na safari ya kwenda kwa Jairus. Haleluya. Na Yesu alipokuwa anamshughulikia huyu mama, watu wakatoka kwa nyumba ya Jairus wakamwambia, usisumbue mwalimu, mtoto ameshakufa. Amen. Maandiko yanasema Jesus ignoring the people akamwambia Jairus, don't be afraid, just believe. Amen. Nataka niwaambie tusiogope, tuamini tu katika jina la Yesu. Inaweza onekana imefika mwisho, inaweza onekana imekuwa mbaya zaidi, but we should not be afraid. Amen. Let us believe in the power of God. Let us believe in the promises of God. Let us believe in the faithfulness of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Don't be afraid. Just believe. Geukia jirani umwambie, don't be afraid. Just believe. Hallelujah. Corona imefanya kile imefanya. Don't be afraid. Just believe in the name of Jesus. Uchumi inaenda vile inaenda. Don't be afraid. Just believe. Amen. Akamwambia Jairus, usiogope, amini tu. Praise the name of the living God. Naona Jairus anatulia. Watu wanashindwa nini imefanyika kwa Jairus. Ameamua ya kwamba huyu jamaa lazima tufike naye nyumbani. Praise the name of the living God. I declare in the name of Jesus, we are overcoming our setbacks. We are overcoming the obstacles. We are overcoming everything ambayo inajaribu kuturudisha nyuma. Amen. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yesu akaambatana na Jairus. Walipofika nyumbani, Yesu akawaambia watu ya kwamba mtoto huyu hajakufa, mtoto huyu yu hai. Watu wakacheka, Yesu akawafukuza. Amen. Akawaambia ondokeni. Unajua wakati unafanya mambo ya imani, watu wengine hawaelewi. Praise the name of the living God. Ni vizuri tu operate by faith. Hata kama uchumi inaenda vile inaenda, tuendelee kuwa na imani. Amen. Hata kama korona imesukuma mambo vile imesukuma, tuendelee kuoperate by faith. Maandiko inasema the just shall live by faith. Wenye haki wataishi kwa imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwa imani, mtoto huyu hajakufa, yu hai. Praise the name of the living God. Nataka kutangaza haujakufa, yu hai katika jina la Yesu. Nataka kutangaza maisha yako haijakufa, yu hai katika jina la Yesu. Nataka kutangaza biashara yako haijakufa, iko hai katika jina la Yesu. Nataka kutangaza maisha yako haijafika mwisho, yu hai katika jina la Yesu. Amen. Maandiko yanasema Yesu akaambia wale watu waondoke nje, akaingia na baba na mtoto na mtoto, baba na mama na James na Yohana wakaingia pale na Petro, na mtoto akaitwa na akainuka. Praise the name of the living God. Overcoming our setbacks. Amen. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni madeni, inaweza kuwa ni hali ya kiuchumi. Nataka niwaambie wapendwa, si wakati wa kukubali kufa. Haleluya. Ni wakati wa kusimama na kumwamini Mungu. Amen. We are going to overcome in the name of Jesus. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba juu ya mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya. Juu ya mambo haya yanayotendeka katika majira haya, we are more than conquerors. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, tusifadhaike, tusisukumwe na msongo wa mawazo sana. We are more than conquerors. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Juu ya mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi. Nataka nikupe mambo tano yatakayokusaidia ku overcome your setbacks. Number one, never give up. Never give up. Huyu mama alikuwa ameteseka kwa mikono ya madaktari wengi.
Ameteseka kwa mikono ya watu wengi akitafuta uponyaji, lakini nashukuru Mungu maana she never gave up. Hakuwahi kata tamaa. Bado alipopata another opportunity alisema, "I will still do it again." Praise the name of the living God. Wapendwa, nataka niwatabirie, there is an opportunity coming on your way. Don't give up in the name of Jesus. Amen. Ukikata tamaa, you will lose an opportunity that will change your life. Amen. Praise the name of the living God. Huyu mama kile kilifanya apate opportunity ya uponyaji na kushinda hali yake ni kwamba she never gave up. Amen. Never give up. Inua mkono useme, "I will never give up." Hey, popote uliposema, "I will never give up." Haijalishi vile kunaonekana, I will not give up. Naweza kusukumwa mpaka nijikute kwa magoti, lakini nitacrawl, I will never give up. Amen. Huyu mama alikuwa amesukumwa mpaka mwisho. Jairus alikuwa amesukumwa mpaka mwisho, but they refused to give up. Amen. Wale wenye ukoma wanne walikuwa wamesukumwa mpaka mwisho, but they said, "We will not give up." Amen. When you don't give up, you will see an opportunity that will change your life. Praise the name of the living God. Number two, be positive. Be positive. Watu wengine, mama huyu hata kama alikuwa amegonjeka na ameteseka miaka mingi, alisema nikienda tu na niguze vazi la Yesu, sema bado nitafaulu, sema bado nitaendelea. Sema mwenye haki ataishi kwa imani. Hao wajamaa mimi nashangaa wenye ukoma walikuwa hawana miguu, vidole ilikuwa imekatika, lakini wakasema tutaenda. They took the step of faith, na walipochukua hatua za imani, Mungu akaingilia kati. Praise the name of the living God. Ambia jirani, chukua hatua za imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafaulu, kama utashinda setback za maisha yako, lazima uchukue hatua za imani. Number four, ignore negative voices. Ignore negative voices. Kataana na maneno ya kinyume ama sauti zilizo kinyume, sauti ambazo zinasema utakufa, sauti ambazo zinasema hautafaulu, sauti ambazo zinasema hautatokea. Kataana nazo. Watu walikuja kwa Jairus wakamwambia mtoto amekufa. Amen. Maandiko inasema Jesus ignoring them, akamwambia Jairus, "Just believe." Praise the Lord, the living God. Ignore the voices. Dunia hii imejaa sauti nyingi. Kwenye TV kumejaa sauti nyingi, kwenye social media sasa hivi kuna sauti nyingi. Ignore those negative voices. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hata huyu mama aliambiwa amerogwa. Ninajua huyu mama hata aliambiwa ni laana. Ninajua huyu mama aliambiwa hata ni mambo ya ukoo yao, lakini alisema bado ninajua nitapona, bado ninajua nitapona. Kataana na negative voices. Amen. Sauti zinazokuambia ni laana, sauti ambazo zinakuambia ni mambo ya ukoo, sauti ambazo zinakuambia ni kurogwa, hizo ni sauti za shetani. Kataana nazo katika jina la Yesu, na useme hii ni hali tu kama zingine, na nitatokea katika jina la Yesu, nitashinda katika jina la Yesu. Amen. Huyu mama alikataa kusikia sauti. Madaktari nafikiri walikuwa wamemwandikia ripoti zote na wakamwambia, "Don't try again, don't try, enda nyumbani, ni wewe na Mungu." Lakini mama akasema, "I will try again." Praise the name of the living God. Ambie jirani, kataana na negative voices. Hey, mwambie vizuri, mwambie kataana na negative voices. Kuna sauti za kutuambia hatutafaulu. Labda hukusoma, kuna sauti na kuambia wewe hukusoma, you're not going to make it. Kataana na negative voices katika jina la Yesu. Labda kuna sauti na kuambia kwenyu hujawahi kuwa tajiri, hautawahi tajirika. Kataana na negative voices katika jina la Yesu. Labda kuna sauti inasema kwenyu hata baiskeli hawajaiendesha, wewe gari hauwezi ukapata. Kataana na hizo sauti katika jina la Yesu. Maandiko inasema Jesus ignoring the voices, he told Jairus, "Don't be afraid, just believe." Praise the name of the living God. Ignore the negative voices. Jambo la tano na la mwisho, connect with the divine help.
Jiunganishe na msaada wa kiungu. Kama utashinda setbacks za maisha, kama utashinda vikwazo, kama utashinda hali hizi ambazo zimeletwa na korona, jiunganishe na msaada wa kiungu. Naona huyu mama akijishikanisha na Yesu na akapata uponyaji. Haleluya! Watu wengine wote walikuwa wameshindwa kumsaidia, lakini alipojiunganisha na Yesu, he received the healing. Praise the name of the living God. Naona Jairus, watu wengine wote wanamwambia mtoto amekufa, wachana na mwalimu, lakini akajiunganisha na Yesu. Amen. Na Yesu alipofika kwa Jairus, Jairus akafufuliwa. Mtoto wa Jairus akafufuliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Connect with the divine help. Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Wacha tukatae wapendwa kushindwa. Wakati mmoja Daudi aliporudi kutoka vitani, akakuta Siklagi imeteketezwa, watoto wametekwa nyara, wake wao wametekwa nyara, watu wakakasirika, wakachukua mawe wampige. Maandiko yanasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Amen. Akajiunganisha na Mungu, akauliza Mungu, nikifuata nitarudisha? Mungu akamwambia fuata, maana utarudisha. Natangaza tutarudisha, tutarudisha katika jina la Yesu. Kila kitu kimechukuliwa na korona tutarudisha. Kila pesa imepotelea kwa korona tutarudisha. Kila biashara imeuliwa na korona tutarudisha. Kila hali ambayo imeletwa na ikabadilishwa na korona tutairudisha katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu ya msaada wa Mungu. It is not by might nor power, but by the Spirit of the Lord. Amen. Ambia mtu utarudisha katika jina la Yesu. Connect with the divine help. Amen. Jiunganishe na msaada wa kiungu. God bless you. Unaweza simama kwa miguu yako na umwambie Bwana nisaidie, sitaki kushindwa. It doesn't matter kile kinafanyika. It doesn't matter kile ambacho kimenizunguka. Ukiwa kwa nyumba yako, inua sauti yako kwa Bwana, mwambie nisaidie. Nimesikia neno lako ya kwamba we can overcome our setback. Haijalishi vile imekuwa, haijalishi vile corona imetusukuma. We are coming out in the name of Jesus. We are making it in the name of Jesus. We are going to see more glory in the name of Jesus. We are going to see the faithfulness of God in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wewe uliye katika nyumba yako jiombee. Wewe ambaye unatusikiza katika Facebook, ambia Bwana akusaidie. Ile hali yoyote ambayo inakuvuta nyuma, ile hali yoyote ambayo inakuzuia kuendelea, utashinda katika jina la Yesu. Maana juu ya mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi in the mighty name of Jesus. Yawezekana ni kukataliwa, yawezekana ni madeni, yawezekana ni magonjwa. I declare by the power of God, you are going to make it. You are going to overcome. You are going to win. More victory and glory is your portion in the name of Jesus. In the name of Jesus, you are overcoming that setback. You are overcoming that obstacle. You are overcoming in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, wewe ni wa kushinda. Wewe ni wa kushinda in the mighty name of Jesus. Unaweza inua mikono yako tuombe pamoja. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno la uzima ambalo umetutia moyo nayo asubuhi ya leo, ya kwamba tunaweza shinda vitu ambavyo vinatuzuia na vitu ambavyo vinajaribu kutuvuta nyuma. Naombea wapendwa hao ambao wamesikia neno lako wakashinde katika jina la Yesu. Hali zile zinawavuta nyuma, hali ile zinawazuia, natangaza wanashinda katika jina la Yesu. Naachilia neema ya neno lako juu yao wanaotutazama katika nyumbani mwao, neema yako ikawashukie. Wanaotutazama katika Facebook, neema yako ikawashukie. Wale walio hapa katika ukumbi huu, naachilia neema yako juu yao, wakashinde katika jina la Yesu. Hata hali ambazo zimeletwa na corona, we are overcoming in the name of Jesus. Asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Yawezekana umetusikiza na haujaokoka, ni nafasi nzuri ya kupea maisha yako Bwana.
Maana ni katika njia ya kumwamini Kristo tunapata neema ya kushinda. Unaweza omba maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na nimetambua ya kwamba wewe ulikufa kwa sababu ya wenye dhambi. Naomba mchana wa leo unisamehe dhambi zangu na uingie katika maisha yangu na uwe Bwana na Mwokozi. Na kuanzia leo unipe kushinda na zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kama umeomba maombi hayo, nataka nikukaribishe katika ufalme wa Mungu. Karibu sana. Mungu anakupenda na anakuwazia mawazo mazuri. Pia ningekukaribisha kanisani ili uje na tuzidi kuwa pamoja. Mambo haya ya korona yataisha na tutakuwa hapa tukimwabudu Bwana. Kwa hivyo tunakualika katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Amen. Unaweza tuondoa kwa Facebook. Fungua hiyo ingine. Sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, moyo hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe moyoni mwangu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe moyo. Tunaweza simama mbele za Bwana. Natumai wanajiunga. Wewe ambao unaendelea kujiunga, karibu sana. Tunashukuru Bwana, tumekuwa na wakati mzuri wa kulisikia neno la Bwana. Ni kipindi cha matoleo. Nataka nikualike katika kipindi hiki, kama una fungu zako za kumi, walio hapa unaweza weka kwa bahasha. Na wewe ukiwa nyumbani, andaa fungu zako za kumi na utaziweka kwenye simu ya mchungaji na itakuwa vizuri. Ni wakati wa kutoa sadaka. Nataka nialike wale walio na fungu za kumi hapa mbele tuweze kumshukuru Bwana pamoja na itakuwa vizuri. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyo. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe moyoni mwangu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe moyoni. Nataka niombe na hao walio hapa, na wewe ukiwa nyumbani, amini Bwana, naombea fungu zako za kumi, sadaka zako za shukrani, sadaka spesheli zote ulizo nazo ungependa kumtuma kwa Bwana, ninaziombea. Kwa hivyo amini Bwana katika nyumba yako ama mahali ulipo, na itakuwa vizuri. Tuinue sadaka hizo kwa Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuheshimu, maana wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya kutupa kibali ya kuja kwenye madhabahu, na kwenye madhabahu haya tukutolee dhabihu na sadaka zetu. Asubuhi ya leo kuna ndugu na dada wamefika na fungu zao za kumi. Bwana, wakuheshimu na wakutukuze sawasawa na agano lako. Ninawaombea baraka za fungu za kumi zikafurike katika maisha yao. Ninabariki sadaka zao zikapate neema na kibali machoni pako, hata wakati huu wa ugumu wa korona wakaone kustawi na kufaulu na kufanikiwa kutokana na dhabihu na sadaka hizi katika jina la Yesu. Hata walio nyumbani wakiinua fungu zao pia ninazibariki katika jina la Yesu. Wanapoziachilia katika madhabahu haya wakaendelea kufaulu na kufanikiwa, na utukufu na sifa zikurudie. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuwabariki. Amen. Tunaweza inua sadaka zetu.
Inua sadaka yako ya hiari. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, pia tuna sadaka za hiari tulizoamua kukutolea kwa mioyo yetu na kwa furaha. Na bariki kila mmoja anapotoa, walio nyumbani na walio hapa. Bwana, ukatakabali sadaka zao na ukazidi kuwainua na kuwapanua na kuwapigania katika maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hudhamini sadaka za watu wako. Ninanena baraka na ushindi katika maisha yao katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuwabariki. Amen. Tunaweza toa sadaka zetu. Wewe uliye nyumbani unaweza tuma sadaka yako kwa namba ya mchungaji 0720 748335. Ukituma fungu zako, sadaka zako tunazipokea, tunazinakili. Usikubali kudanganywa na shetani, utumie fungu za kumi na sadaka zako ambazo ungemheshimu Mungu nazo. Shetani hutumia wakati kama hii na watu wanadanganyika, na baadaye inakuwa pia imekuletea matatizo. Kwa hivyo ni vizuri kumheshimu Bwana na sadaka zako na fungu zako. Mungu awabariki. Ningependa tu kuleta matangazo na itakuwa vizuri. Tangazo la kwanza ni kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutupea neema, hata kama kumekuwa na ugumu huu wote, bado Mungu ametupa neema. Kwa hivyo tunampa utukufu, tunampa shukrani. Amen. Tangazo la pili ni kwamba tunauliza wiki ijayo tutakuwa na mchango. Kwa hivyo tunawauliza kila mmoja wenu akazidi kujitolea nadhiri zake alizobakia nazo, na pia akahusike katika mchango huo wa siku ya Jumapili kwa sababu ya kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Tunatuma pesa zetu za michango katika namba yetu ya kanisa, na nadhiri zako pamoja na pole unapeana kwa kiongozi, na nimeuliza viongozi watakuwa wanawafuatilia ili kama ulibakisha nadhiri utoe kile ulicho nacho, na ili Jumapili tuweze kufanikiwa katika mchango wetu ambao tumeukusudia katika jina la Yesu. Jambo lingine ni kwamba tunaendelea na shirika pia za katikati, na tunawaomba ya kwamba mzidi kuja kumwabudu Bwana na kumwomba, kwa sababu hii ni mapenzi ya Bwana na ni vizuri. Kwa hivyo Jumanne watu wa Judea Zone wanakutanika saa 9, na Jumatano watu wa Jerusalem, Alhamisi watu wa Jerusalem Zone wanakutanika, na vijana wetu tutakutanika Ijumaa kwa sababu ya kuombea na kushukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo amewajalia. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa uaminifu wake. Tuzidi kumtegemea hata tukiwa pale nyumbani, tuzidi kuomba, tuzidi kuwa waaminifu kwa Mungu na itakuwa vizuri. Otherwise, Mungu wa mbinguni apate kuwabariki na apate kuwatenda mema. Amen. Bwana asifiwe. Yeah, so sina tangazo lingine. Bado Jumapili tutasoma kwa mtandao, na Jumapili hiyo nyingine tutakuja wote kanisani. Amen. Maana haiongezwi tena katika jina la Yesu. We are coming back tarehe 1 hapa kanisani, tumsifu Bwana na tumwabudu. Amen. Tunashukuru pia kwa nyinyi ambao mliunganisha watoto wenyu leo kwa ibada yao. Niliona walikuwa wengi kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hivyo tuendelee hivyo na tutazidi kuona uaminifu wa Bwana. God bless you. Nataka usimame nikuombee baraka ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa hapa kanisani, just stand up and raise your hand nikuombee baraka za Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa watakatifu wako ambao kando na hali zote wamejikakamua kuwa kwenye ibada hii ya mtandao na kuendelea kusikia mausia na mapenzi yako. Naomba baraka ya neno lako ikafanye kazi katika maisha yao. Neno hilo ambalo umeliachilia katika majira haya ya kuovercome our setbacks, naomba ikafanye kazi katika maisha ya wamama, wazee, vijana katika jina la Yesu. Naachilia baraka juu ya watu wako. Hata wakati huu mgumu hawatapungukiwa. Hata wakati huu mgumu neema yako na utukufu wako utazidi kuonekana juu ya maisha yao. Nabariki kazi ya mikono yao, nabariki jamii zao, nawaombea amani ya mawazo na moyoni katika jina la Yesu. Naomba Bwana watakuwa na utulivu kwa sababu wanakuamini na wanakutegemea. Kila hila na mbinu ya shetani dhidi yao na kemea ipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni wagonjwa na wadhaifu, tunaachilia uponyaji ukawafikie, wakapate afya na uzima katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anahitaji lingine tofauti, tunaliombea Bwana ukalishughulikie na ukamtendee kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Ninawabariki watu.
Ukawaangazie watokapo na warudipo, uwepo wako uwe pamoja nao. Na ni kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu nimeomba na kuwabariki. Amen. God bless you. More victory and glory is your portion. Ambia jirani, more victory and glory is your portion. God bless you. Muwe na wiki ya amani na ya baraka katika jina la Yesu. We love you so much. Amen. Thank you. God bless you. Yes, Bwana awabariki viongozi na wote ambao wamekuja.
Delila alimbembeleza